Lakini pia nimeusoma ujumbe mahususi wa mwaka huu unaongelea zaidi swala la haki jinai. Kwanza nichukue nafasi hii adimu sana kumpongeza sana Rais wetu wa Tanzania kwa maono yake, kwa kuona umuhimu wa kuweka haki kama jambo kubwa na muhimu kwenye taifa letu. Dhana nzima ya haki jinai ni dhana kubwa, lakini dhana ambayo ina akisi maendeleo ya taifa lolote duniani. Dhana hii inataka ili kuwe na haki, lazima wadau wote tushiriki kuhakikisha haki inatendeka hapa nchini Tanzania. Na wadau wa kwanza ni sisi wananchi wenyewe, kuishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea, kuwaheshimu binadamu wenzetu, kuheshimu mali za watu na kuheshimu sheria za nchi. Kwa lazima haki ianze na sisi wananchi, lakini pia na serikali upande wake mwingine lazima nayo ihakikishe inaishi na ifanye kazi katika mazingira ambayo itahakikisha haki inaonekana na inatendeka. Mwishoni sasa ni vyombo vyetu ambavyo ndio vinakwenda kuhakikisha haki sasa inatendeka kwa kwenda kuzielezea sheria vizuri, ambapo sasa ni mahakama na vyombo vyote vinavyofanya kazi na mahakama, wakiwemo polisi, TAKUKURU, watu wa mashtaka. Hawa ndio watu wa mwisho kuja kumalizia utendaji wa haki. Kama sisi upande mmoja wa wananchi hatutohangaika kuhakikisha tunatenda haki katika maisha yetu, tunafuata sheria, na watu wa serikali tusipotekeleza wajibu wetu, mahakama itapata tabu kubwa sana kutoa haki. Kwa ili mahakama tuirahisishie kazi ya kutoa haki, ni sisi players wote tutekeleze wajibu wetu. Na mimi nachukua nafasi hii kuwasihi sana watu wa Singida, tujitahidi kuishi kulingana na matakwa ya sheria. Lakini pia tuwaombe sana watu wa mahakama, toeni haki. Lakini pia wenyewe mnasema haki iliyocheleweshwa huwa sio haki. Kwa ni muhimu sana haki itolewe kwa wakati. Niwaombe sana waendesha mashtaka, kuna kesi naamini hazitakiwi kutumia muda mrefu sana. Tujitahidi zifanywe kwa muda, kwa wakati, na haki iweze kupatikana. Lakini pia hata wanasheria wetu mtusaidie sana katika kutoa kushauri Watanzania hawa wa Singida kwamba jambo hili utapata haki. Maana kuna mashtaka mengine wanasheria ndio wanatamani watu waende mahakamani, sababu wao wanaangalia eneo moja tu la kupata kipato, huku akijua hii kesi more or less haipo ama huyu mtu kwa kweli amefanya makosa. Ndio maana nasema ili dhana hii kubwa na mpya, lakini dhana ya kimaendeleo ya haki jinai, tuweze kufanikiwa na kuishi hizi ndoto za Mheshimiwa Rais, lazima sisi wote tushiriki ipasavyo katika kusimamia haki. Mmesema wenyewe hapa, haki unainua taifa. Ni kweli, haki ni maendeleo, haki ni amani. Taifa ambalo halina haki ni ngumu sana kupata maendeleo, ni ngumu sana kuwa na amani. Kwa kama taifa, niwaombe wenzangu wote tushiriki kwenye kazi hii kubwa na nzuri ya kuhakikisha haki inapatikana Tanzania. Watu wa mahakama tunawategemea sana kwenye hili, muweze kutusaidia na wanasheria, ili Watanzania hawa wanaoishi Singida waone umuhimu wenu. Amesema pale jaji mstaafu kwamba hakuna malalamiko tena siku hizi huko mtaani.
Mpaka Disemba mwaka 2023, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imepokea majalada 730 kutoka taasisi mbalimbali za kipelelezi na kiuchunguzi hapa mkoa wa Singida. Na baada ya kuyapitia na kuyafanyia uchambuzi wa kisheria, tulifanikiwa kusajili mahakamani jumla ya mashtaka 601.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa kipindi kizima cha mwaka jana tuliendesha vikao 13 vya Mahakama Kuu ambapo tuliweza kusikiliza kesi 175 za makosa ya mauaji, mauaji bila kusudia, kujaribu kuua, kupatikana na madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa na ugaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kesi hizo watuhumiwa ambao walikuwa mahabusu walikuwa 209 ambao tuliweza kuwashughulikia, ambao watuhumiwa 135 waliweza kuachiliwa huru na mahakama na watuhumiwa 74 walikutwa na hatia na kupewa adhabu ya vifungo na adhabu nyingine mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai, ofisi yetu inatumia vyema mfumo wa kimtandao ambao unaitwa Case Management Information System, kwa kifupi CMIS, ambayo inapima utendaji kazi wa kila wakili au mwendesha mashtaka na kuchakata taarifa za mashauri mbalimbali ya jinai ili kuendana na kasi ya ukuaji wa teknolojia ya TEHAMA. Na kwa sasa, mgeni rasmi, juhudi zinafanyika ili kuweza kuunganisha mfumo ya taasisi za utoaji wa haki jinai, yaani mfumo wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka uweze kusomana na mfumo wa mahakama ambao unaitwa ECMS ili kurahisisha kuweza kusajili hati za mashtaka na kuendesha mashauri ya jinai kuweza kupitia mtandao. Lakini pia juhudi zinaendelea kwenda kuweza kuunganisha mfumo wa Jeshi la Polisi na TAKUKURU ili pale jalada la upelelezi linapokamilika basi kupitia mtandao uweze kulifikisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na sisi tulipitie tuweze kusajili hati ya mashtaka ili kupunguza msongamano wa mahabusu kukaa kwa muda mrefu wakati wakisubiri utaratibu wa kawaida wa majalada physical file. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo hii ya wadau wa haki jinai ikiweza kuungana na kusomana itarahisisha sana utendaji kazi wetu na utoaji wa haki jinai. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mkoa wa Singida kwa kuendelea kutushirikisha wadau wa haki jinai kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo hufanyika kila mwaka. Na katika maadhimisho ya wiki ya sheria mwaka 2024 tulifanikiwa kutoa elimu kwa umma kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 31 kupitia masuala mbalimbali yanayohusiana na haki jinai. Naomba niendelee kuwasihi wadau wa haki jinai kushirikiana kutoa elimu kwa umma kuhusu uzingatiaji na utekelezaji wa sheria zinazohusu haki jinai kwa ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kutoa ahadi kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wengine kwamba Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Mkoa wa Singida itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahakama inapotekeleza majukumu yake ya kikatiba na utoaji haki. Natoa rai pia kwa wananchi kuweza kufika mahakamani bila kukosa pale kutoa ushahidi pale wanapotakiwa kufanya hivyo na mahakama. Na kwa wadau wengine wa haki jinai, jeshi la polisi, magereza, TAKUKURU.